Karibu kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Isabela. Kama tu ni mgeni na bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, ni vizuri ukafanya hivyo. Yaani subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Twende pamoja kwenye sehemu ya pili ambapo sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo mimi Isabela nimeshatongozwa rasmi na D, yani Dennis, na nimemkubalia, na kesho yake ilikuwa ni sherehe yao. Kwa hiyo tunaenda kwenye mwendelezo kujua kwenye sherehe ilikuwaje. Si mnakumbuka niliwaambia Dennis sio HB sana kama bebi wako eh? Ila anajua kupangilia mavazi yake alafu ana romantic voice. Kwa hiyo vitu hivyo vilinifanya mimi nimuone ni mzuri, wakati na imani kabisa kwamba akikutongoza utakubali tu. Sasa bwana, siku hiyo mimi najikuta slay queen, yani kama vile mimi ndo Beyonce wa New Star, wakati nina mbicho huo chogo lake na kama zile TV za Panasonic. Sema najikubali kinoma. Nikiwaga barabarani najikutaga hakuna mtu mzuri kunizidi mimi na sijali wala nini. Muda wa sherehe kuanza ulifika, ila kila nikikodoa macho nimuone mai wangu sio kitu, na hapo penzi halina hata siku, ni masaa tu. Huo mchichito wake sasa ni kama moyo unatekenywa vile. Nilijiuliza yuko wapi huyu, mbona kama vile simuoni. Hadi makeup yangu ilianza kuyeyuka bila kuniona. Tulienda kukaa kwenye nafasi yetu form 3, ila mi moyo unawaza nampata wapi mai wangu, simuoni. Nilikuwa na haha ni kama ng'ombe anayetaka kujifungua. Nikiwa nimekaa roho juu juu, niliona mmoja kati ya wale mashemeji zangu walinionyesha kabisa kwamba ananifuata. Niliongozana naye tukashuka kwenye madarasa ya form 4. Ilikuwa mwisho kabisa. Nimefika pale yani nyie. Dia alivyokuwa amependeza. Ingekuwa ni sasa ningejisemea huyu atakuwa ni ndugu yake shemeji wa taifa Rick Ross. Bana we, sio utani, alipendeza na hapo kavaa tu uniform. Aliniambia tu, dogo, umependeza sana. Nilitabasamu tu alafu nikaangalia chini. Unaniogopa? Nilicheka, akasema tu, okay, hata mimi napenda uniogope, ndio utafanya vizuri kwenye mitihani yako. Sasa hivi nataka upate 1. Huyu karogwa nini? Hiyo 1 anaifikiria, yani anajua ni maziwa kwamba kila mwanamke anayo. Pumbavu nini? Oya, unawaza nini? Hapana kaka. Wewe, mimi sasa hivi ni your tomato. Habari za kaka waachie hao wadogo zangu. Alafu nilikumisi, nisingeingia kwenye sherehe kabla sijakuona. Shoga yenu nilikuwa najionea aibu tu. Mara ya kwanza kwenye maisha yangu nikapewa lipsi, alafu nikapewa kisi ya mdomoni. Nyie, mbona nilihisi kama ndo nimefanyiwa tabia mbaya, kwa sababu nilihisi kama kila mtu kaniona wakati tulikuwa wawili tu, mimi na yeye. Yule shemeji mtu alivyonifikisha kule, yeye alikuwa amerudi ukumbini. Niliona anaanza kunishikashika mikono. Nikaona inaanza kupanda kwenye maparachichi yangu ya kifuani. Nikasema we, usinizoee. Nikamsukumia mbali, nikataka kukimbia, akanizuia. Okay, naelewa. Nisamee. Please usikasirike mai. Sawa eh? Isabela, nimepitiwa, nisamee. Mimi naondoka. Sawa, ila nisamee. Umenisamee? Ndio. Niliondoka pale nikarudi zangu ukumbini, huku moyo bado unaenda mbio, ila nilijitahidi sana kupotezea. Nilipofika nilimkuta Messi ananisubiri. Wewe, ulikuwa wapi? Nilienda kumwona D. Sana masaa yote ya shoga yangu. Matron alikuwa anakutafuta, nikamdanganya ujisikie vizuri umeenda chooni. Sasa angerudi ningemdanganya nini? Hivi unajua utaniletea shida wewe? Shoga, nisamee basi. Nilimwambia nataka kuondoka lakini alinigomea. Kwa amekufanyaje? Hajanifanya wewe naye. Saja kufanya muda wote huo ulikuwa unafanya nini? Nilimwambia kila kitu. Isabela, embo achana na D. Yaani jana tu ndo amekutongoza, leo anakufanyia hivi shoga yangu, achana naye.
Kwani mimi naelewa basi? Yaani Messi ameniambia vile, lakini mimi ndo kwanza namsikiliza tu, kwa maana tayari nilikuwa nimeshapenda. Messi, ile mimi nampenda. Asa, unampenda akija kukubebesha mimba na wakati yeye ndo ameondoka hivyo, unafikiri atakukumbuka? Mimi sitofanya naye, sifanyi naye tabia mbaya, na amesema hatofanya hivyo tena. Shoga, yakisha tokea kutokea usinihusishe. Nimekwambia mapema, shauri yako. Sasa mbona hivyo? Ndo nishakwambia usinihusishe. Basi nitaachana naye. Moyoni najisemea tu, mbona kaanza kunionea wivu. Muda jioni sherehe inamalizika, nilimwona D akiwa na mwanafunzi mmoja wa kike. Yule nilihisi kabisa kama ni mwanamke wake. Nilihisi kufa kufa. Moyo nilisikia kabisa unasagwa. Yaani tena unasagwa kwa moto. Nilikuwa nasikia maumivu. Nilikuwa natamani niende kumkurupua pale. Nilihangaika. Walikuwa wamekaa ni kama mtu na mpenzi wake. Nilisema ngoja nijipitishe pale nione nini kitatokea. Nilienda nikapita pale ila dia kuniita wala nini. Nilipitiliza, nikaenda kwenye darasa lililokuwa karibu. Acha nianze kulia. Nilianza kusikia kama kuna mtu anakuja. Nilifuta machozi chapo alafu nikajikausha. Alikuwa ni Dennis. Aliniuliza tu, unalia nini? Kwani unaona mimi nalia? Yule pale uliona naye ni rafiki yangu na nilikuwa namwambia kuhusu wewe kwa sababu mimi naondoka. Nahitaji nikuache kwenye mikono ya watu ambao watakuangalia vizuri. Kama unavyojua sijakupenda kabisa kama wanavyopenda watu wengine. Kwa wewe you are the best lover, love of my life. Sitaki kukuchezea. Ndio bado tuna safari ndefu sana, lakini haimaanishi hatuwezi kufika. Na ili tufike unatakiwa kuwa mvumilivu. Mimi sina hela na maisha ya nyumbani ni simple sana. Siwezi kukuonga, ila nakuahidi tu nitakupenda, na kama utakuwa mvumilivu utafurahia siku moja. Epuka tamaa, nataka kujenga future na wewe, niruhusu. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa umekaa na yule dada. Mbona mlikuwa mmekaa kama wapenzi? Alafu mimi nimeshasikia hapa una wasichana wengi. Umesikia wapi? Kwa wanafunzi? Unawaamini hao waliokuambia? Nilikuwa niko kimya tu. Sikia Mai, wewe hutaki kuwasikiliza watu. Nisikilize mimi, sawa? Mimi nataka tuachane. Nini? Kwa sababu umesikia nina wasichana wengi, kwa sababu umenikuta na yule dada? Vyote. Sawa, nenda. Mbona mimi sijamaanisha, kwa hiyo hata kunibembeleza hapana. Nilitoka pale nakimbia, macho yamejaa machozi, moyo unajuta kutingisha kiberiti. Niliondoka moja kwa moja mpaka bwenini, nikafika na lala. Sitaki shida. Watoto wakaanza kuniuliza nimekuwaje, nikasema tu sijisikii vizuri. Kesho yake ilikuwa ni siku ya disco na mziki ulikuwa unaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Si ilikuwa ni sherehe ya form 6, kwa waliita sherehe ya watu wazima. Hiyo siku nilishindwa kabisa kuamka, nikasema mimi sura yangu naiweka wapi? Bado nampenda sana, na kwa nini nilimwambia vile? Nilijikuta naumia wakati watoto wanaendelea kutupilia mitoko, mimi nipo tu kitandani nimelala nalia ndani ya shuka. Messi alinifuata kuniuliza nini shida, nikamwambia ukweli. Akasema tu, sasa kinachokuuma ni nini? Huyo mtu si ashakubali mwachane, we komaa tu, na bahati nzuri hajakufanyia tabia mbaya, kwa hiyo wewe shukuru tu shoga yangu. Tena amka uvae twende disco ili muonyeshe ulivyo strong. Mimi siwezi, atakuwa yupo na yule msichana. Sasa mimi nitamwangalia vipi? Bado nampenda hata kama nimemwambia tuachane. Ona sasa ulivyo bogus na wewe. Ndio ulisema mwachane wewe, alafu unaumia. Embu acha utoto bwana. Embu vaa twende. Hapana, wewe nenda tu Messi. Baada ya Messi kuondoka nililia mpaka nikaona ni uduanzi sasa. Nikaamka fasta nikaazima nguo pale, maana sikuwa na nguo za kishua kama wenzangu. Nilivalia kidisko zaidi, alafu navyojikubali sasa na sina hata mshepu. Yaani sikujali, mimi nilivyojiona tu nimependeza nikasema inatosha. Nilizama disco. Hapo ngoma ilikuwa ishafunguliwa kitambo dadeki, alafu kama ngoma 7 hivi mimi ndo nazama ndani. Ndio sina shepu ila kitako cha kubinuka kidogo nilikuwa nacho. Nimeingia tunaanza kutembeza macho kumwangalia Dio yuko wapi.
Angalia kushoto kulia, wapi, simuoni. Nikasema basi kaisha na yule demu wake wa kistaili hiyo. Kwa nikaamua kutuliza chogo langu nijichezee tu mimi mwenyewe. Wakati naendelea kucheza taratibu, naendelea kuzungusha macho kumtafuta. Mara alikuja boy mmoja hivi anataka tucheze wote, na vile sikuwa na company, niliona fresh tu. Alafu ghafla DJ alibadilisha ngoma, akawa anapiga ile ya slow, yani maarufu kama zero distance. Nyie wanafunzi walibananishwa. Sasa tukiwa tunajiandaa kushikana vizuri, nilimwona Dia amesimama sehemu akiwa yuko peke yake, alafu ananiangalia. Nilitamani nimwachie yule kaka, ila nikakumbuka alikubali tuachane, kwa hiyo nikaendelea kumng'ang'ania yule jamaa wangu. Mai wangu aliondoka, sikujua anaelekea wapi, ila mimi moyoni nilikuwa kama nawaka moto. Nikakosa amani, niliamua tu niondoke pale, nikawa nimemfuata. Kutoka nje jamaa simuoni, nikazunguka nyuma ya jengo simuoni, ikabidi nirudi tu mle ndani. Niliishiwa hata pozi la kucheza, nikawa natamani kulia. Nikajiuliza kwa nini nimempenda hivi huyu mburula, jitu lenyewe hata halijui kubembeleza. Niliumia kiukweli. Niliamua tu nirudi bwenini, maana nilichokuwa nakifanya mle nilikuwa sikioni. Na baada ya kufika bwenini, mwendo ulikuwa ni ule ule. Nilikosa amani kabisa. Nikatoka tena bwenini nikarudi kule disco. Niliamua tu niende madarasa ya form 4 nitulie. Nilishangaa kumkuta Dia amekaa kule na yuko peke yake. Niligeuza ila sikufika mbali, aliniita. Dogo, kwani wewe ni kicheche? Uliniambia tuachane. Ngoja, uliniambia tuachane kwa sababu ya yule uliokuwa unacheza naye? Hapana, mimi yule hata simjui, alafu wewe ulikubali tuachane. Okay, nenda, ila kabla hawajafunga mziki nahitaji nikuone. Sasa mimi nitajua uko wapi? Kama ulivyojua niko hapa, ndivyo utakavyojua pia nitakapokuwa, umeelewa? Mimi nilikuja kukaa tu, sikujua kama uko huku. Nitakuwa huku bado. Kwa hiyo nenda umalizane na huyo jamaa wako kwanza. Pamoja na kuwa nilikuwa nampenda, la bado nilikuwa namuogopa. Niliondoka by saa 2:30 hivi usiku. Nilishuka kule na kweli nilimkuta amekaa. Nilishangaa maana ilikuwa kawaida yake kuwa mpole vile. Nimekuja kuongea. Aliinuka akaniambia tu nifate. Tunaenda wapi sasa? Wewe nifate, cha maswali kibo. Sikuongea neno. Kimya kimya tukaondoka, ila hatukwenda mbali. Alinipeleka pale mara ya kwanza kabisa aliponikutaga na shoga yangu. Dogo, unajua kwa nini nimekuleta hapa? Hapana, sijui. Sikiliza, nilikukuta hapa ila nataka kila kitu kiishie hapa hapa pia, sawa? Nahitaji jibu moja tu, uwe na uhakika nalo. Na umeelewa? Sawa. Unanipenda au unipendi? Nakupenda sana. Una uhakika? Ndio. Sikiliza, kwanza leo umejifunga. Mimi ndo sintokuwa hapa, ila ukijaribu kufanya ushenzi wowote utashughulikiwa vizuri. Mimi alinitishia sana mbwa yule, ila hatimaye aliisha, tukaelewana. Sasa tumeelewana. Umewahi kuzagamuliwa mara ngapi? Sijawahi. Usiniongopee. Sikuongopei. Okay, kama ukuwahi hongera, ila kama umenidanganya nidanganye milele, maana sipendi uongo. Tuliagana pale, na kama mnavyojua malavidavi ya shuleni hayanaga mambo mengi. Mai wangu aliondoka. Maisha yaliendelea. Nilijikuta sana kwenye kusoma. Nilihakikisha sibabaishi na siwaangushi wafadhili wangu pamoja na walezi wangu. Kwa nilipambania elimu kuliko chochote. Lakini hapo nilikuwa nikiwasiliana na Dija japo kwa shida, kwa sababu sikuwa na simu, ila nilikuwa na azima tu. Pale shuleni ilikuwepo ratiba ya Town Love, yani kila Jumamosi, na kutokana na muda mrefu uliokuwa umepita sionana na Dee, nilijikuta nikimisi tu. Nilizima simu niwasiliane naye na nikamwambia kuwa nimemisi. Aliniambia kuja kunitembelea siku moja shuleni, ila nilikataa. Nikamwambia sitoweza, ila kama akiweza Jumamosi siku ya kwenda town, basi ningependa tuonane, hata nimuone tu kwa sura itatosha. Alikataa pia na niliumia, ila ndio hivyo, hakuna kitu chenye ningefanya. Siku ya kutoka ilifika, tukaenda tu mjini, na ilikuwa kila mtu anaenda kivyake, ila ikifika mida ya saa 9 kila mwanafunzi awe shuleni. Mimi nilijihisi kama uvivu wa kutoka hivi, nikajiuliza naenda kufanya nini mjini, naenda kumwona nani? Afu hapa wanafunzi wengi ni mboga saba, Watoto wakishua poketi zao zinasoma. Sami Kapuku mpewa msaada naenda wapi? Nilijisemea hapana, ngoja tu nitulize chogo langu. Messi alikuja akanambia twende, nikamwambia hapana, sina hela, ni bora tu nibaki hapa. No Isabela, twende bwana, sasa utabakije hapa mwenyewe? Karibia kila mwanafunzi anaondoka. Hapana, nilikataa, lakini akanambia tu twende, mimi nitakuazima hela. Sasa shoga yangu kiniazima, mimi nakukurudishia naitoa wapi? Basi tutagawana hii ya kwangu, ila njoo twende bwana. Alinibembeleza sana ila sikuenda, nilibaki shule. Nikiwa zangu nachota maji pale nilimwona Shemu wa Mchongo anakuja akaniuliza, Shem, mbona umebaki? Imekuwaje? Sijisikii vizuri. Kumbe yule jambazi Dennis alipanga kwenda mjini kama kuni surprise. Si alikuwa anaelewa maeneo ya wanafunzi wanaendaga wapi, kwa alienda kule akidhani ataniona, ila kachimba vibaya, yani surprise yake imemtokea puani, kwa maana sikuweza kutokea, ila alibahatika kumwona Messi. Baada ya kurudi Messi aliniambia, shogangu, nimeonana na D. Aliniambia kiukweli niliumia sana kuto kuniona mimi. Nilijisikia vibaya, nikajuta kwa nini sijaenda, na nikajiuliza mbona alikataa kwamba hatuweza kuonana na mimi. Niliamua kutafuta simu tena ili niwasiliane naye, basi nilishangaa kuona simu yake haipatikani. Mwanzo nilihisi labda mtandao, ila kila nilipokuwa najaribu kumpigia simu ilikuwa haipiti. Nilidata. Hiyo siku niliacha ipite, ila hata kesho yake nilivyojaribu kumpigia ilikuwa haipatikani pia. Nilianza kuingiwa na uoga wa kuachwa, ila nikawa najiuliza tu kwa nini ameniacha hivi? Ndio maana hakutaka kuonana na mimi tena. Kumbe alikuwa ameshaamua kuniacha. Niliumia sana, ila nilisema tu ngoja nimuulize Messi vizuri, huenda kuna kitu atakuwa alimwambia, ila huyu hajapenda kuniambia. Ila hata nilivyomuuliza sikupata chochote. Niliamua tu mimi nianze kumpotezea. Nikasema sitokaa niombe tena simu kwa ajili ya kumpigia. Ila nilimchukia siku zote. Miezi ilisogea, sasa tulikuwa mwezi wa 12 tunamaliza mitihani ya muhula. Tulikuwa tunasubiri kufunga shule tu. Messi aliniambia, shoga, mimi sikutaka nikwambie ili ufeli, lakini ukweli ni kwamba Di wako alioa. Alioa? Hujasikia au? Ndiyo, alioa. Kwani uko niambia kipindi kile? Mimi nilikuwa najipa imani kwamba kuna siku nitamuona, kumbe si wangu tena. Aliniambia kabisa. Sikia, aliniambia nikwambie, ila nisingeweza kwa sababu ningekufelisha, na unajua hapa hujafikisha division bibi, na usipofikisha unarudia darasa. Kwa hiyo ningekwambia ingekuathiri zaidi. Uwe nisamee tu, ila ukweli ndo huo. Kwa hiyo ukienda home, sikiliza, ukienda nyumbani waza mambo ya shule tu, achana na hao wanaume, ni waongo, tena waongo kabisa. Haya, angekuzagamua na mimba juu ungefanyaje shoga yangu? Messi, Di aliniambia hapendi uongo na anachukia. Samona ndo muongo wa kwanza. Ndo wanaume hao waongo. Kwa sasa hivi usidanganywe na mwingine, we pambana na shule tu. Mwakani tunaingia form 4. Ukifeli shule, sura ya shangazi yako ataiweka wapi? Na anavyohangaika. Hebu achana na wanaume show. Tusome kwanza, na mwaka wetu utakuwa mwaka mgumu. Mtihani unatungwa na baraza la vijana, alafu mbaya zaidi mwaka wa uchaguzi. Unachotakiwa ni kuanza shule tu. Sawa. Nilimchukia Dennis kuliko, ila nikajisemea tu hata hajanikomoa, nitasoma na nitahakikisha namzidi elimu na nitahakikisha namtafuta. Mwanaume muongo huyo. Mwisho wa siku tulifunga shule tukarejea nyumbani, ila D nilimuunganisha kati ya maadui zangu. Alafu mai zangu, mkumbuke tu mimi nilisoma nikiwa mkubwa, yani sio umri tu, hata muonekano niliokuwa nao ni kama mama kabisa. Baada ya kufungua shule niliendelea na masomo. Hapo tukiwa form 4 mwaka 2015. Bahati sikuwa na mawasiliano na D na sikuweza kumpenda mwanaume mwingine kwa sababu niliamini wanaume wote ni sawa na ni waongo balaa. Nakumbuka tulikuwa tunakaribia kufanya region paper, mimi nilianza kuugua na nilikuwa naugua hadi ubongo hufanyi kazi, na shida kubwa ilikuwa ni kichwa. Nilienda hospitali wakanipa dawa, lakini hola, Na mtihani ulipofika mimi sikuweza kufanya, ila walimweka mwanafunzi wa kidato cha 5 alikuwa na akili, ndio alifanya mtihani kwa niaba yangu. Wakati huo mimi nipo nyumbani, maana hali ilipozidi waliniambia nirudi nyumbani, na niliporudi nyumbani sikuwa nasikia kichwa kiniuma tena. Shangazi alisema kwamba huo sio ugonjwa wala nini, ila tu nimetumiwa, tunabidi tufanye namna ya kuona ni nani anatuchezea. Kivipi shangazi? Tutaenda kwa mtaalamu. Shangazi, mi uko naogopa kwa kweli. Wewe unaogopa au uogopi? Lazima twende. Sikuwa na jinsi kwa sababu yule ndo alikuwa mama na baba, kwa ilibidi nimsikilize tu. Kama siku mbili zilipita aliniambia nijiandae twende. Nilifanya kile alichoniambia bila kumbishia. Tulifunga safari kwenda kwa mtaalam. Hapakuwa mbali sana na nyumbani. Tulifika, yule mama akaanza kupiga lamri zake. Nilikuwa naogopa nyie. Alitoa kitambaa cheupe akakimwagia vitu kama damu, alafu akasema nivue nguo zote nikawa niziweke pale. Nilikataa, akaniambia usiogope, unatakiwa ufanye kile unachotakiwa kufanya. Alafu akachukua kikombe akamwekea shangazi vile vidawadawa, ni kama damu vile. Akamwambia anywe. Niliona shangazi amepokea vizuri na akanywa. Isitoshe kusema ile ilikuwa ni damu pure. Nilianza kutetemeka. Kila sehemu nilitetemeka, nikajiuliza kwani shangazi anakunywa bila uoga. Alipomaliza kunywa akaniwekea na mimi kwamba ninywe. Aisee, nilikataa. Nikasema tu, shangazi, mi hapana. Alinikata lile jicho. Yaani nikakaza, nikasema sinywi. Yule mama akakohoa na matunguli yake, akaanza kuongea maneno. Usipokunywa na kukalia hii dawa, utakufa baada ya siku 2. Witch doctor's voice. Nadhani mnazijua. Alafu yani alikuwa akizungumza anazunguka zunguka. Tulipokuwa tumekaa moyoni nikajisemea tu, huu ni uswazi. Ukuti hapa nipo nataka kufanyiwa sadaka tu, kutunukiwa uchawi. Nilikuwa namwangalia yule mama na matunguli yake. Alinishangaa. Saa ngapi asianze kunikimbiza? Nilipiga mwano, yani yoe. Nikahisi mbingu zinafunguka juu yangu, ni kama nilipata nguvu mpya, nikakimbia. Hapo sijui nilikuwa nakimbilia wapi. Kwa bahati nilikutana na watoto wadogo wawili, nikawauliza hapa ni wapi, wakaniambia. Nikauliza sehemu ambayo wanachukua bodaboda ni wapi, wakasema ni hapo mbele. Nilikuwa nauliza huku nasikia kama hewa inataka kutoka na kuachia malinda. Nilikimbia kule walikoniambia, nikakuta hamna pikipiki, nikasema Mungu wangu, huyu mchawi karaba akija akanikuta hapa na kufa. Niliendelea kutembea nisijue naelekea wapi. Nikiwa hapo na kiwewe, bado nilikumbuka nina namba ya matron kichwani. Kwa nini simpigie? Huenda yeye akanisaidia. Nilitembea kidogo, nikaona ngoja nijaribu kuazima simu. Nilisaidiwa na nikawa nimempigia matron kumweleza kila kitu. Aliniuliza hapo nilipo ni wapi, nikamwambia sipajui. Kwa kweli aliniambia tu nipe huyo mwenye simu niongee naye. Nilimpatia yule jamaa akaanza kuongea. Baada ya maongezi yule jamaa alikuwa ni mwanaume, aliniambia njoo nifuate. Mimi nikasema sijakawa ni mama matunguli amejigeuza. Kabla sianza kumfuata nilimuuliza tunaenda wapi. Huyo uliompigia amesema nikupakize kwenye gari, nitakushusha sehemu alafu atakufuata. Kwa mbali moyo nikaanza kupata afadhali, nikaona hapa nimepata msaada. Nilipakizwa nikashushwa sehemu alafu nikafuatwa na wanafunzi, lakini walikuwa wa form 6. Sijui tuliongozana mpaka shule. Kufika matron aliniambia tu, ehe, nieleze sasa ilikuwaje? Imekuwaje mpaka umepelekwa yani huko? Nilianza kumsimulia. Aisee, kwa shangazi yako umemwacha kule? Ndiyo. Najua hatakubali uishi na mimi. Ila usijali, wewe utakaa hapa shuleni na utakuwa unahudhuria maombi pale kanisani kila siku, utakuwa unaenda mpaka Mungu atakapokufungua. Kuhusu uniform utakuwa unavaa walizoziacha wenzako, watakuwa wanakusaidia. Nilimshukuru tu Mungu. Maisha yaliendelea nikiwa nahudhuria maombi kila Ijumaa na kwenda kuombewa binafsi kila Jumatano. Namshukuru Mungu nilianza kupona. Yale maumivu makali ya kichwa kuuma yalienda yakaanza kupungua. Ila nikasema tu mimi na shangazi ndo basi tena. Japo nilumia sana kwa sababu ndo ndugu yangu nilikuwa nimebakiza naye, ukizingatia alikuwa kama mama yangu. Nilienda nikamwambia yule pasta alikuwa ananiombea.
Please pastor, naomba umwombee na shangazi yangu naye achane na yale mambo, amrudie Mungu. Usijali, naye siku yake ya kufunguliwa itafika. Niliona yale maneno yalikuwa na faraja kwangu. Shangazi hakunijulia kabisa hali, inataka kunitafuta alikuwa nitafuti. Nilikuwa natamani hata nimuone akija shuleni ili kuniulizia tu au ampigie mwalimu yote pale shuleni, ila sikuona chochote. HM na baadhi ya walimu wengine walikuwa wanajua kinachoendelea, kwa sikuwa na wasiwasi kuhusu kusoma pale. Nilifanya mtihani wangu wa mwisho nikiwa sijui baada ya kumaliza naenda wapi. Kwa kweli nilikuwa na kipindi kigumu sana. Mawazo yalikuwa kibao kichwani na nilikuwa naonekana kama mama wa watoto watano. Basi ndo nikawa najiona kabisa nimekuwa mzee. God is good. Nilimaliza mitihani yangu salama, japo sikuwa na uhakika wa kufaulu kwa sababu zilikuwa nyingi tu, lakini nilisema yote sawa, ila tu at least nipate cheti. Baada ya kuwa nimemaliza, mimi niliendelea kukaa pale shuleni, japo nilikuwa naishi na matron, huku nikitafutiwa mwafaka wapi nitaenda kuishi. Wakaona hapana, kwa nini wasimpigie shangazi ili aje wazungumze naye na waone tu yeye atafanyaje na kusemaje. Kwa maana waliona wakinipeleka bila taarifa kwa ndugu zake inaweza likatokea tatizo, alafu nafikiri nani ataeleweka. Kwa aliitwa shangazi ili aje. HM ndo aliyetoa wazo hilo. Ilibidi wampigie shangazi, lakini pamoja na kumpigia simu hakuweza kupokea. Ikabidi watafute namba nyingine na kumpigia. Aliposikia na kuona kwamba ni simu kutoka shule, alikata na kuandika ujumbe, msinisumbue. Ilibidi wamjibu tu, akasema, hutaki kusumbuliwa, kwani ufikiri kuhusu huyu mtoto wako? Alijibu tu, mimi sina mtoto. Na kweli shangazi hakuwa amebahatika kupata mtoto. Walimu walisikitika sana, wakasema tu unatakiwa kujikaza na kuona ni kipindi cha mpito. Niliwajibu sawa. Waliongea pale wakawa wamefikia mwafaka kwamba nikaishi kwa HM ili washughulikie swala langu kwa undani kabisa. Waliwaza ikiwezekana walipeleke swala langu kwenye uongozi wa serikali. Nilianza kuishi kwa HM pale pale shuleni, japo alikuwa akiishi na mtoto wake mwingine, ila yule mtoto alikuwa akimuita baba mdogo, naye alikuwa anasoma form 3. Matokeo yalitoka na nilikuwa bado naishi pale kwa HM. Nilifeli japo sio kivile, nilipata alama za kunipeleka chuo tu, cause nilipata 4 ya 27. Nilijisemea hata hizi sawa tu, ila je, nitaenda chuo? Niliumia kwa sababu hayakuwa matarajio, lakini ndo sikuwa na namna. Kwanza nilifikiria ningepata hata 4 ya 32 huko, lakini Mungu alinisaidia na hata hizo nilizozipata pia. Walinipongeza wakasema nisijisikie vibaya. Hizi alama zinaweza zikakupa degree ukawa hauna tofauti na aliyepata alama nzuri kukuzidi, kwa usijisikie vibaya. Walinitia moyo mno. Siku moja matron aliniita akaniambia kuna mtu anataka kuongea na mimi. Alivyonipa simu nilikuta ni Messi. Ilibidi nimuulize, umejuaje kama bado niko shule? Nilikuwa nawasiliana na baadhi ya wanafunzi wameniambia. Unaendeleaje shoga yangu? Hongera na matokeo. Nilimjibu tu, nikupangize tu wewe shoga yangu, nyie ndio mlikuwa shuleni, sisi wengine tulikuwa tunawasindikiza tu. Isabela, usiseme hivyo bana, kila kilichotokea amepanga Mungu, ila hata hivyo umefaulu shoga yangu, hongera. Asante mpenzi. Nimekupigia kukupatia namba ya Dennis, anasema nataka umtafute kwa hali yoyote ile. Nani? Dennis amesema umtafute. Wewe si uliniambia Di alioa? Sure, mtafute kwanza, tutaongea baadaye. Bye. Baada ya pale alikata simu. Alinitumia namba ya simu ya D, nilikariri chapu na nikarudisha simu ya matron, ila nikawa najiuliza nao how Dennis hataki kuwasiliana na mimi ila hali alishaoa. Anyway, ngoja nimtafute nione anasemaje. Nilienda bwenini nikazima simu cause nyumba ya HM ilikuwa karibu na bweni. Baada ya kuchukua simu nilimtafuta na kumpigia, alipokea alafu tukaanza kuongea. Hello D, unaongea na Isabela. Oh my God, dogo ujambo? Sijambo, habari za siku? Mbaya sana. Mbaya kwa nini? Nimekumisi mno, nimemisi hata uoga wako. Mimi nipo tu. Hongera, nasikia umeoa. Oh, yes, nilioa. Asante pia. Vipi, ushapata mwanaume? Hapo nilihisi kama kulia, ila nilijikaza kisabuni sana, nikazuga kama sijali chochote, lakini habari za kuoa ziliniumiza, kwani nilikuwa nimeshampenda na ndo alikuwa mwanaume wa kwanza kumpenda. Maongezi yaliendelea.
Mimi sina mwanaume na sitegemei kuwa na mwanaume. Really? Na kwa nini? Usiniulize maswali yako ya kinafiki. Kwa nini uliniacha bila hata kuniambia? Kosa langu ilikuwa ni kukupenda. Mbona uliniingiza na kuniigizia kama ulikuwa na huruma? Kumbe ulikuwa unanichora tu. Ulitaka uniharibie bikira yangu alafu niache. Dennis, unajua kwa nini nimekubali kukutafuta? Kwa sababu nilitaka nikwambie kwamba hata wewe ni mmoja wa maadui zangu. Uwe na siku njema. Nilikata simu. Alipiga tena muda huo huo nikaikata, lakini moyo wangu ulikuwa unatamani nipokee ili nijue anataka kuongea nini. Alinitesti. Pokea simu basi. Hakuchukua dakika nyingi alinipigia tena, nilipokea kumsikiliza. Dogo, shusha hasira kwanza, sikia. Nahitaji kukuona. Vipi tunaweza kuonana? Unataka kuonana na mimi ili weje? Wewe una mkeo? Basi muone huyo anakutosha. Isabela, basi nisikilize. I'm serious. Nina kitu cha kuongea na wewe, please. Naomba uruhusu tuonane na kuomba. Mimi siwezi, na hata hivyo ninapoishi nimepewa hifadhi tu, kwa nakaa kwa password. Sitaki niwakere. Da, okay. Sikia, mimi sijaoa na sikuwahi kuoa. Nao nipo chuo ndo namalizia mwaka wangu wa kwanza. Nilimwambia vile Messi kwa sababu nilitaka wewe usome na niliona nikisababisha ufeli, alafu pili nilihofia kukuumiza kwa sababu ulikuwa unahitaji kuongea na mimi sana na mimi nisingeweza kwa kipindi kile, na ningejihisi kama stendi vizuri, na nahofia wewe ungehisi kama vile sikupendi na ukahisi kama nakuchukia. Na hata hivyo nilifikiria ungewapenda wengine ukidhani unanikomoa mimi, ila sikutamani nikupoteze wewe. Nilianza kukupenda ukiwa form 1. Nilikuwa nakufuatilia sana bila wewe kujua. Nilishindwa kuficha hisia zangu ulipofika form 2, na hapo ndipo nilipoanza kukupenda. Ila sikukwambia. Nilichokifanya ni kuwa karibu na wewe, na baada ya kufika form 3 niligundua unanipenda. Ndio niliamua nikwambie. Ila dogo, mpaka saizi nakupenda. Please usinichukie. Kwa hujaoa? Ndio mai, sijaoa. Unasoma wapi chuo? Nipo UDOM, Dodoma. Kwa ulitaka tuonane wapi? Hasira zote kushni. Aki ya Mungu kweli hatari. Mapenzi good morning. Soon nakuja Mwanza. So nikifika nitakwambia. Wewe usije ukanipanga hapa. Alafu sikia, na usije ukanipigia. Mimi sina simu. Hii ni ya mwanafunzi. Sawa mai. Tulikatiana simu na kubadilishana kila kitu. Tulikubaliana kwamba nitakuwa namtafuta mimi. Basi bwana, siku moja nikiwa nimekaa zangu sina ile wala lile, niliona mkuu ananiita. Mimi nilikuwa nimekaa nje tu na sijaenda hata. Ikabidi tu niende tu, nikamkuta yupo amekaa sebleni, alikuwa yupo ananiangalia. Yaani kuna kitu anaandika huku ananiangalia. Sikujua alikuwa anaandika nini, akanambia tu nimfuatie diary yake chumbani. Siku sita nilienda chumbani. Sasa ile nimetia tu mguu wa mwisho, naona mtu huyu hapa. Akafunga mlango, alafu nilikuwa ndo niko chumbani kwake. Afu mbaya zaidi lilikuwa nilizee. Isabela, tafadhali usipige kelele. Mimi nataka tuongee na tukubaliane, afu tumalizane humu humu. Mimi nilikuwa nimetoa jicho. Akaanza kunishikashika. Ikabidi tu nimwambie, mkuu niache. Ah, usipige kelele. Alikuwa anaongea kwa ananilegeza kama maiti ya leo leo, alafu anapandisha ulimi wake shingoni. Taratibu nikasema leo, ukisikia kufanyiwa ubaya ndo hivi. Nikaanza kuhangaika kufungua mlango, ananivuta. Akasema tu jitingishe tu na kunyonga alafu na kuzika mwenyewe. Nyoko tulia hapa. Alianza kufungua suruali, nikasema hapa nakufa, ila sasa ndo nafanyaje? Nikaangalia pembeni sioni cha kunisaidia, nikawaza nipige kelele, ila nani atanisikia? Bweni lipo juu kidogo, hadi sauti ifike, atakuwa ameshaniziba mdomoni na anafanya kwake. Nitafanyaje? Kwenye kupapasana papasana macho yakaona body spray na ilikuwa chini imedondoka. Nikaanza kuisogelea, yeye yupo anamalizia kufungua vishikizo vya shati lake. Si anajiamini kwamba ameshanitisha, kwa hiyo hamna kitu chenye nitaweza kufanya. Kwa mimi nikasema tu nitumie akili, nikajifanya kama na mimi naanza kuvua ili niweze kuokota ile body spray. Nilifanikiwa kuiokota, nikachukua haraka nikamnyunyizia kwenye macho. Yupo anahangaika kupekecha macho, mimi nikafungua mlango nikatoka nje. Ile natoka nje nikamwona yule mwanae alikuwa anatoka shuleni, akaniuliza tu, Isabela vipi? Mbona kama ulikuwa kwenye vita? Sikumjibu kitu, nikakimbia kule bwenini. Matron yuko wapi? Niliuliza wanafunzi wapo, akanambia ameenda mjini. Mungu wangu, hapa nafanyaje? Nikaenda shuleni nikakuta walimu waajiriwa wote wameshaondoka. Kuna mwalimu tu wa kujitolea. Nikasema hawa hawa ndio nitawaambia. Sasa nilikuwa na hema vibaya plus uoga. Kuna ticha mmoja akaniuliza, Isabela, kuna usalama huko?
Nikamwambia tu hapana. Kwa nini? HM alitaka kunibaka. Eh? Ndio yuko wapi? Yuko kule, yuko kwake. Anakuja sasa hivi. Teacher alikuwa na namba za discipline. Akanipa simu yake, akasema niende nayo chooni nimpigie huyo. Mimi nikakimbia. Nilipofika nikaweka namba na kuanza kupiga. Niambie teacher. Discipline ndo alikuwa anaongea. Shikamoo mwalimu, unaongea na Isabela. Kuna nini? Nilimuelezea kila kitu akabaki anashangaa tu. Akasema, sawa, ngoja nimpigie mwenyekiti wa bodi. Wewe upo wapi saa hizi? Nipo naongelea chooni. Pole, nenda bwenini alafu ngoja tulishughulikie hili. Sawa. Lakini hapo sikurudisha simu kwa vile nilikuwa na namba ya D kichwani. Nilimtafuta, naye nikamuelezea, akaniuliza nishatoa taarifa, nikamwambia ndio. Akasema okay, basi ngoja tuwasikilize kwanza. Ila huyo mshenzi nikija nitamshughulikia mwenyewe. Pole dogo. Aya poa. Niliondoka nikaenda bwenini, sikurudisha simu ya teacher cause master alikuwa ameshafika ofisini, kwa niliogopa kuirudisha. Nilifika bwenini, wanafunzi wakaanza kuniuliza, vipi Isabela, uko sawa? Nini kimetokea? Sikusema, nilikaa kimya nikalala. Si matron alipigiwa na yule teacher, alikuja faster, alikuwa ananiulizia, Isabela yuko wapi? Yupo room amelala. Aya muite. Nilienda. Niambie imetokeaje? Nikamsimulia na akasema tu, aisee pole, ila usijali, bodi itakusaidia. Sawa madam. Siku hiyo sikurudi kwa HM, nililala bwenini tu. Kesho yake asubuhi mida ya saa 4 niliitishwa kikao cha bodi kwa ajili ya dharura, na mimi niliitwa, wakaniuliza. HM akakataa akasema na hajui kwa nini nimeamua kumsingizia na kumchafua kwa kiwango hicho. Nilibaki na shangaa. Mwenyekiti wa bodi aliniuliza, Isabela, umemsingizia mkuu? Hapana. Ikabidi nieleze kila kilichotokea. Wote walibaki mdomo wazi kwa sababu kilikuwa kikao cha bodi, lakini pia walimu walikuwepo. Maamuzi yalitoka, akasema natakiwa nirudi home kwa tamko la uongozi wa serikali ili kuweza kunilinda mimi na vitu vingine, lakini pia waliniambia watanilinda dhidi ya shangazi. Nilipata hofu, lakini ndio hivyo, ningefanya nini maizangu? HM alipewa onyo na bodi, wakasema ikiwa hili tatizo litarudia tena basi hatua zitachukuliwa juu yake. Ilibidi wampigie shangazi wakimtaka aje shule, ila alikataa. Wakaamua sasa bodi ndio inisimamie. Walinipeleka moja kwa moja polisi, lengo likiwa shangazi aitwe kisheria. Kwa kuwa lile swala la master lilikuwa limeshaisha, hakuliongelea tena. Shangazi aliitwa kisheria ndo alikubali kuja. Kwa nini unamkataa mwanao na wewe ndo mzazi na mlezi wake uliyebakia? Tangu ameanza kuwa na kiburi, mimi simfahamu wala simtambui. Na huyo mnayemuona alishindwa kuishi na mama yake wa kambo kwa sababu ya tabia zake zisizofaa. Kipindi unamrudisha shuleni, mbona kuzungumzia hizo tabia zake? Mimi nilitaka tu nimhamishe ile shule, ila shule yenyewe akakataa na wakaahidi kumsaidia. Kwa hiyo huoni kama walifanya jambo zuri na huyu ni yatima aliyekamilika? Hivyo hujisikii vibaya kuhusu hilo? Shangazi alijitahidi sana kujibizana pale, lakini mwisho maamuzi yalitoka mimi nirudi kuishi kwa shangazi. Tuliondoka pale na kufika tu advertise kaanza, akanambia tu sitokula siku 3. Alianza kuongea, we mshenzi, ulivyokimbia ukaondoka ulidhani hautorudi hapa eh? Yaani ulijua kabisa huna pa kwenda, ila ukajikuta kama una akili kuzidi waliokutangulia. Aya, niambie ni kipi ulichoambulia mbwa wewe? Au utaacha kuhangaika labda nife? Yaani we maisha yako yatakuwa ni ya kutangatanga mpaka ukome mpumbavu. Na hapa hamna chakula mpaka siku 3. Sasa tuone huko ulikokimbilia kama watakuletea chakula. Na hutakiwi kutoka humu ndani wala kugusa kitu changu. Yaani hata maji hutakiwi kugusa. Nilijisemea moyoni tu nikasema hapa nimepatikana ise. Nafanyaje? Mimi ndo sina simu na namba za watu nilikuwa nazo zilikuwa 3 tu. Messi, D na Matron. Hapo sasa namuogopa shangazi kama ukoma, kozi nilishaanza kuhisi kwamba ni mwanga, ila nikawa najipa imani tu kwamba nitashinda. Maajabu, siku ya pili hapo kweli sikupewa chakula hata maji sikugusa, na sikuwa naruhusiwa kutoka ndani, na nilikuwa na swaumu ya Waislamu wote. Basi bwana, usiku ule nikiwa nimelala nikapata ndoto kwamba mamangu mzazi ambaye simjui, ila kwenye ndoto nilimuona, si ndo alikuwa yule au la, kwamba amekuja akiniita, Isabela amka. Alikuwa amevaa kipande kimoja cha kanga na amekikunja kuanzia kifuani. Akanambia tu, amka nifuate. Nikamuuliza wewe nani? Akanambia mimi ni mama yako, amka twende, hapa sio sehemu salama kwako. Nilishangaa na nikamwambia mimi mamangu alikufa mara tu aliponizaa na sijui hata nitakuamini vipi.
Akanambia angalia vidole vyako vya miguuni alafu uangalie na vyangu. Nilipoangalia tu siku moja tena, hasa kwenye hiyo ndoto eti alinikuta nimekaa sebuleni nikiwa mwenyewe, kwa akawa anataka nimfuate. Asa mimi nikamwambia basi ngoja nikamwage shangazi. Akanambia hapana, usimwage, atakuzuia, njoo twende. Niliamka nikaanza kumfuata. Eti alikuwa anataka kufungua mlango tu, nikasikia shangazi anakuja mbio. Alikuwa ananiita Isabela. Ile nashtuka tu, haki ya Mungu nipo mlangoni nataka kutoka nje. Unaenda wapi? Nakuuliza wewe, usiku unaenda wapi? Nilianza kufikiria mimi nilikuwa naota, sasa mlangoni nafikaje? Sikumwambia shangazi. Nilisema tu nilikuwa naenda kukojoa. Hapo nilikuwa natetemeka jamani nyie. Nilikuwa na tatizo nikiogopa mwili unazizima. Yaani kama nimenyeshewa na mvua ya mawe. Tangu lini ukaenda kukojoa nje? Eh? Au kuna mtu umepanga naye akutoroshe usiku huu? Mjinga wewe, njoo tunaenda kulala wote sasa hivi. Nilirudi kulala kwa shangazi. Nikiwa nimelala ile ndoto ikajirudia tena. Ila pale nilikataa nikasema siendi. Eti mama akaanza kulia. Akasema basi kama hutaki kwenda na mimi sawa, atakuja baba yako uliyemzoea utaenda naye, ila hapa pakufai. Huku mama akiwa analia sana, alafu akaondoka. Ile ameondoka tu nikazinduka, lakini mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kasi. Mara shangazi yupo kitandani, nikaogopa balaa, nikamuita shangazi wapi? Shangazi hamna. Hapo imeenda ngoma saa 9 usiku, shangazi hayupo. Nikasema ngoja niamke kabla sijashuka chini, shangazi huyu hapa. Ehe, unaenda wapi tena? Nataka kwenda kukojoa. Kwa kila muda ni kukojoa. Lala ukojoa hapo kitandani ili kesho nikutandike vizuri. Nilirudi kitandani lakini nikawa naogopa hata kufumba macho. Sasa shangazi mume wake alikuwa ni mume wa mtu. Kwa mara chache sana alikuwa anakuja kwa shangazi, na ilifikia kipindi akaacha kuja kabisa. Sikujua shida ilikuwa ni nini. Asubuhi ilipofika nilijitahidi kuamka mapema kwa sikupata tena usingizi usiku ule. Basi sasa njaa hapo inataka kunitoa roho. Niliamka nikakaa kama mtoto, natakiwa kuondoka hapa. Kwanza nimeanza kuona mazingaombwe. Shangazi usiku ule alienda wapi? Na hii ndoto niliyoita na maana gani? Je, ningetoka nje nini kingefuatia? Ila sasa naenda wapi na njia inaniuma hivi? Niliona potelea pote, naondoka. Asa shangazi alikuwa bado amelala na mimi niliamka ilikuwa saa 12:30 hivi, nikaamua niondoke. Naenda wapi nitajua mbele ya safari. Niliingia chumbani kwangu nikatia nguo zangu kwenye begi. Begi ambayo nilikuwa nalitumia shule, kwa vile sikuwa na nguo nyingi hata sikuhangaika, nikavaa zangu ndala huyo. Kabla ya baba yangu kufariki, maisha hayakuwa magumu kivile, ila sasa baada ya kuondoka, mbona nilifurahia show. Na hapo nishauza urithi wangu kwa ajili ya ada. Cause kama mnakumbuka bodi ya shule ilinichangia 50% na kuruhusu nikae bwenini bure, ila hizo asilimia zilizobaki plus chakula vilitakiwa vilipiwe. Na familia waliniambia niuze urithi kwa ajili ya kupata hizo hela, na upande wa mama yangu sikuwa najua hata ndugu. Kwa hiyo life lilikuwa gumu kakombati za jeshi. Nilianza kuondoka pale kwa shangazi mdogo mdogo, hatimaye niliishia kabisa. Nilipofika sehemu nilikaa, njaa ilikuwa imezidi. Nikasema nafa sasa hivi nafanyaje? Nikajisemea tu mficha uchi azai, ngoja niende kuomba msaada wa chakula, hata wakinipa cha nguruwe sawa tu, hata cha mbwa nitakula, ili mradi nitie kitu tumboni. Nilijikaza nikaanza kutembea taratibu na hatimaye nikaanza kuona majumba, yani majumba mazuri tu. Siku shangazi palikuwa kijijini, kwa majengo mengi yalikuwa hamna. Nilijikokota mpaka kwenye ile nyumba nikakuta wanakamua ng'ombe. Nikasalimia alafu nikasema shida yangu. Walinisaidia, Mungu awabariki. Wakaniuliza, kwa unaenda wapi? Nikamwambia naenda kwa ndugu zangu ila ni mbali sana na hapa kijijini, na hapo sijui hata napoelekea. Wakanambia sawa. Wakachukua chupa ya maji wakaniwekea maziwa alafu wakanipa na viazi vitamu. Walinifungashia, wakanambia tu vitanisaidia njiani. Nilishukuru na nikaendelea na safari. Sasa hapo nikaanza kupata nguvu mpya, na kilichoendelea kwa shangazi baada ya kunikuta sipo hata sikujua. Nilitembea kama masaa matatu hapo nimechoka balaa. Nilipofika sehemu nikazima simu nikampigia rafiki yangu Messi, nikamweleza kila kitu. Sasa yule shoga yangu yeye alikuwa mtu wa Kigoma, akasema tu pole shoga yangu, hata sijui nakusaidiaje my love. Hiyo namba inapokea hela? Sijui, ngoja nimuulize. Niliuliza na hapo akasema ndio, na mimi nikawa nimemwambia. Akanambia basi nakuwekea kiasi kidogo cha hela uende ule kwanza hotelini, alafu ukimaliza tutaona cha kufanya. Aliniwekea 50,000. Nikasema Asante Mungu kwa kunikutanisha na huyu dada. Sasa hela itanisaidia sana. Cha kufanya hapa nipumzike. Nile zangu viazi na maziwa, nikae kidogo alafu nimwambie nimemaliza. Nilikaa pale pale hata sikuondoka. Basi nilitoa vifungashio vyangu nikiwa bado nakula, niliona kwenye ile simu ananiambia, "Ongea, umepigiwa tena." Mimi nikapokea nikizani ni Messi. Niambie shoga yangu. Nilisikia sauti ya kiume, Isabela. Alikuwa ni Dennis. Mimi mbona sijakutafuta, hii namba umeitoa wapi? Sitaki maswali, sema uko wapi. Nilimwambia, okay, una hela hapo? Ndio. Uliza wanapokata tiketi za kuja Dom. Aliniambia ananiwekea hela kwenye hiyo namba. Tafuta simu anakokata tiketi. Kata tiketi alafu utaniambia. Niliuliza wakanipeleka kwenye center, ilikuwa ni kubwa kama mjini vile. Nikakata tiketi tayari kwa ajili ya safari. Mambo ndo kwanza yanaanza. Isabela amekata tiketi ya kuelekea Dodoma. Na hii ni baada ya Dennis kumpa maelekezo. Nini kitafuata na nini hatima yake? Na nini baada ya yote? Vipi upande wa shangazi? Mimi sijui. Kupata majibu ya maswali yetu, tukutane kwenye sehemu ya 3 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Isabela. Nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, ni vizuri ukafanya hivyo. Alafu basi, bonyeza alama ya kengele. Utanishukuru baadaye. Kumbuka tu, msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Bye.